Mimi nilikuwa nataka pale kwenye wanaume ambao wanalelewa na wake zao.
Ndio. Ndio.
Haji, mwanzo ulisema kwamba wanaume walikuwa wanatengenezwa kwamba wao watafutaji, ndio maana ikifika umri fulani labda wanatolewa waende wakatafute chochote, wanawake ndio wako nyumbani mpaka atakapoolewa.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Nini kilichobadilisha sasa hivi? Baba yuko pale anamsubiri hati atoke kazini ndio alete chakula wapike wale, yeye yupo pale anaangalia TV, yani wanaitwa Mario hapa mjini. Kitu gani kilichobadilika hapa katikati?
Labda makubaliano.
Ngoja.
Hakuna makubaliano kama haya. Yaani makubaliano wewe ukae tu.
Ngoja mimi nibishane na hatia kwanza. Labda mimi na hatia, mfano mimi niko na hatia. Hatia ndo amenizoesha hivyo, bwana mume wangu bwana, naomba usiende kazini, mimi nitakudumia kila kitu. Makubaliano yetu mimi na yeye, kuna tatizo?
Na wewe unaikubali unakuwa mzima kabisa yani.
Kwani kuna tatizo tumekubaliana?
Uzima, nazungumzia uzima. Yaani ninavyokuambia hivyo na wewe unakuwa mzima.
Sasa nani ambaye atakayofanya kazi ngumu akatushambiwa kaa tu bwana?
Kuna tatizo sehemu hapo.
Ndio hiyo kwamba
Unajua mwanamme mwenye kujitambua, hata kama tunatoka mimi na Hatia tunaenda kuja kutembelea Sunday, umetualika shughuli au Mary katualika jambo nyumbani kwake. Tunatoka mimi na Hatia, labda ndo mwenzangu tunatoka, mme wangu mke wangu tunatoka. Lakini siku hiyo sipo vizuri. Mwanamme mwenye kujitambua na mwanamke mwenye kujitambua, mimi kama najitambua najua thamani ya uume wangu. Siwezi kukubali tuingia ndani ya daladala nauli akatoa yeye. Heshima yangu nitaitaka toka nyumbani. Jamii isinione mimi hata tuingia ndani ya basi, kondakta kaja cheche, chukua hapo. Yaani hata ndani ya basi ninadharaulika Sande, chukua hapo. Leo siko vizuri bwana, basi atanipa nitaweka hayo hii. Nimebaki kwangu na kwake. Na hata kama umetokea msiba au kitu, tunaenda anatoa yeye, atanipa mimi. Litabaki kwangu na kwake.
Lakini bado ni tegemezi kama nakupa.
Sasa hizo heshima za kizamani hizo.
Subiri sasa, utegemezi ule yani kwa mfano sio jambo la huruka ya moja kwa moja. Nini maana yangu? Kama unajitambua heshima hiyo, huwezi kukubali kuambiwa niko na Sande, kukubali kuambiwa wewe kaa, nitakufanyia kila kitu, kaa hapo. Heshima ya ujana dume wangu iko wapi? Heshima ya ujana dume ndio ile siku ya siku kibegi inatolewa, mimi nakuja kufuata wewe rafiki yangu Sande, tena ukanibembelezee bwana kule bwana, atia kaniondoa bwana, kanifukuza mimi bwana, itakuwaje ya maisha bwana, twende. Wao wanafanya namna hiyo.
Na fukuza yake inakuwa sio ndogo.
Wanafanya. Anabembelezwa mtoto wa kike bwana, anaathirika jamaa bwana. Anaathirika vipi? Zamani kwa tunaangalia anayeachika mwanamke. Mwanamke akishaachika zinakaa baraza. Familia ya kwao inakuja tafuta familia ya mwanamume. Inakuwaje? Itafute suluhu, mtoto wa kike arudi kwenye stara yake ya ndoa. Sasa hivi mwanamume ndo anastaria, mimi hii, mimi si mimi. Hata mimi. Ndio wetu tunaosema malezi yanatokamana toka mwanzo.
Malezi.
Mtoto kishafika umri wa miaka 30, 35, bado unatoa Sande pesa, unamwambia kanunue shati, pesa kanunue suruali, pesa kanunue kiatu baba.
Ni aibu. Aibu sana.
Shule hasomi.
Baba anazo.
Hasomi shule wala nini.
Kwani hela aje unatafuta hela kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya watoto wako?
Chukua peleka Kunduchi akavunje kokoto.
Hela nazo za kunitosha.
Pakia siku moja.